Hii ni Dozi Juu ya Dozi kwenye Cha Asubuhi.
Dozi juu ya dozi. Petro, jamani, si Petro amenikaa kichwani, si inakuwaje?
Ndio.
Petro
Huu ni Meki nani Kalonga.
Meki Kalonga.
Twende kazi.
Bwana, sasa hivi nusu ya vijana kama sio kilo moja ya vijana hawaishi maisha yao halisi.
Mm. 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 Ndio.
Yaani hawaishi
Wanaishi maisha feki.
Mm.
maisha yao wao halisi.
Naam.
Mtu ana fake maisha, hasa vijana wanapokutana mavyuoni, wengi wana fake maisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa leo kwenye dozi juu ya dozi tunajadili hiki hapa. Tunasema ipi sababu ya vijana wengi wa sasa kuishi maisha fake?
Ndio. Mm.
Mm.
Nini kipo nyuma ya pazia vijana wengi kuishi maisha fake?
Mm. Mm.
Vijana wanaazima magari, wanatembea na magari, anajifanya gari ni ya kwake.
Mm. Mm.
Vijana wengine wanafika mbali zaidi, akipata mdada anaenda kuazima room au anaazima nyumba ya rafiki yake.
Mm. Eh bana. Eh bana.
Haya mambo yapo ujue.
Yapo.
Anazima nyumba ya rafiki yake kwamba hapo ni nyumbani kwake, ili tu atengeneze show off, kumbe kwake sio hapo.
Mm. Ndio. Mm.
Vijana wanaishi maisha ambayo hata ukiangalia unajiuliza huyu kalisi wapi? Mbona hata wazazi wake hapo hivi?
Mm. Mm.
Na hii inapelekea vijana wanaingia sasa kwenye hatari kubwa zaidi ya kujiingiza wengine kwenye mahusiano ya jinsia moja, wengine wanajiingiza kwenye athari za kufanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria za nchi,
Mm. Mm. Naam. Biashara labda haramu na mara kabisa.
Mm.
ili aweze kuishi maisha yale ambayo anayaigiza, yani yawe ya uhalisia.
Kuendana na yale ambayo yawe ya uhalisia. Sasa inabidi afanye jitihada ambazo huenda zimepitiliza utu na sheria ili mradi tu afikie kile.
Exactly.
Mimi hilo binafsi, kwa nini vijana wengi katika umri huu sisi tunafeki maisha sana? Mimi dhana tu ya kwanza inayokuja nikimwona mtu anajaribu kutengeneza maisha, mtindo wa maisha fulani ambayo huenda hayana ulazima wa kufanya hivyo, huwa ninaenda moja kwa moja kwenye malengo au tuseme fikra zake za kimaisha zikoje. Ujue kadi unavyoweka malengo makubwa na matamanio makubwa ya kufanya vitu vikubwa kwenye ulimwengu, ndipo utakavyo hata hatua zako zote, kila hatua yako unakuwa unaiangalia. Hii hatua unayofanya ina mpango gani, ina mchango gani kunifikisha kule napotaka. Mimi leo nikiweka malengo na tamani siku moja nije kuwa labda rais wa nchi hii, sidhani kama katika umri huu nitakuwa ninapambana kupiga picha kwenye mahoteli tu nionyeshe nimefanikiwa, nifanye vitu fulani ambavyo niwe ninaonyesha vitu vya muda mfupi.
Mm.
Sidhani kama muda huu nitakuwa ninapambana fasheni fulani ya vijana imetoka, wanavaa viatu fulani wengi na mimi ngoja nivae hivyo.
Mm. Mm.
Sijui wana mtindo wa kuwa na simu za aina hii na mimi niwe na simu za aina hii. Kama mimi vision yangu miaka 30 mbele nije kuwa wapi, sidhani kama vitu vya siku moja vitanipelekesha nianze kuendana na vile vitu. Kwa hiyo picha kubwa inayokuja kwa kijana ambaye anawaza leo tu, huyo maana yake hana malengo ya muda mrefu kwenye maisha yake. Mtu ambaye anapanga kudanganya aifurahishe leo, maana yake hana mpango na kesho yake. Mtu mwenye mpango wa kesho bora, leo yake bora iwe mbaya kiasi gani. Mtu ambaye kesho yake anataka iwe bora, leo yupo tayari asivae vizuri, asijinunulie nguo tu ambazo yani hazina tija ya wakati huo. Nilikuwa ninapitia maandiko kidogo mchungaji.
Mm.
Umenishtua. Ulikuwa unapitia maandiko?
Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati amekaa nao pamoja, akawaambia uzima ni bora kuliko chakula na mwili ni bora zaidi ya nguo.
Eh, eh, eh. Amina.
Akimaanisha kwamba yani kwa nini mkae mkijihangaisha tutapata wapi chakula? Mungu wenu atawaacha mfe asiwape chakula?
Mm. Mm.
Kwa sababu mna uzima, hebu nyie furahini, Mungu tu atawapa. Kwa nini mnajihangaisha, mnawaza tutavaa nini? Kwa sababu tu mna mwili upo, hamtakosa kuvaa.
Mm.
Haitafika hatua wewe utoke nje huna nguo.
Unajua Meki, vijana wengi sana
Mm.
Mm.
ambao wamepata nafasi ya kusoma, kuna watu wanasema mbona hao wamesoma afu hawana akili.
Mm. Mm.
Mm.
Ehe.
Vijana wengi sana ambao wamepata bahati ya kusoma mpaka elimu ya juu ya chuo, Kule ndo anakoenda kuharibikiwa.
Mm. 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 Mm.
Kule.
Ehe, akienda
Yaani hapa elimu ya msingi ataenda sawa, sekondari ataenda sawa, advance ataenda sawa.
sekondari advance amepita vizuri. Sasa kwa sababu gani anaharibika?
Akifika chuo pale
Anakutana sasa na, ujue, mkishakutana kundi la watu wengi wenye huruka tofauti, wenye mawazo tofauti, usiposimamia malengo yako, mimi ninatafuta nini duniani, basi utakuwa unaishi kwenye malengo ya watu.
na msimamo wako,
Sasa hiyo inakuja kwenye jumla wa kutafuta dhumuni la maisha. Ukijua dhumuni lako duniani, yani hutateseka Maria, mimi nakwambia.
vingine havitakusumbua. Mwaka 2014, unajua mimi naendaga na mifano halisi.
Mm. Ndio.
Mwaka 2014, mimi nilikuwa ndo naenda kuanza chuo.
Mm. Naam.
Ehe. Sasa mimi nilikuwa ni mtoto wa mama na mtoto wa baba, ni mtoto wa nyumbani, mtoto ambaye siruhusiwi kwenda kukaa peke yangu, mtoto ambaye siruhusi, sijui nisema, yani yule unaichungwa.
Mm. Ndio. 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 Mm. Mm.
Sasa nikatoka tayari kwenye mikono ya baba na mama na macho yao pia, nikaenda kukaa mbali.
Mm. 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 Mm.
Kama nilikuwa nasoma Dodoma, kwa hiyo nikaenda kukaa mbali na macho yao kwa sababu kule ni chuo, najisimamia mwenyewe.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sijui unaelewa.
Mhm.
Juzi hapa wakati tunaongea niliwaambia mimi kwetu ilikuwa kurudi nyumbani mwisho ni saa 11:30 wewe umerudi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata wakati niko kule, kwanza uhuru namba moja ambao nilikuwa naufurahia ni ule uhuru wa kutokuulizwa mbona hujarudi mpaka sasa hivi.
Mm. Mm.
Sijui unaelewa kwamba nina uwezo wa kujirudia ninavyotaka.
Mhm. Mm. Mhm.
Na uwezo hata nisiporudi hamna wa kuniuliza.
Mm. Mm.
Sijafanya kitu, hakuna wa kuniuliza.
Mm.
Lakini mimi wakati naenda kuanza chuo nilikuwa na kisimu kidogo kidogo, yani kile ambacho cha button kile.
Mm. Mm. Ndio.
Ehe. Kipindi hicho nakumbuka simu za kupangusa ndo zimeanza kutoka toka, zile unatoa na kinini si unapangusa.
Ehe.
Ehe.
Naam.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na kisimu kidogo, nimefika pale nakuta wenzangu wana masimu na nini, unajua yale maisha ya chuo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo I was like, da, na mimi natamani simu.
Mm.
Sijui unaelewa ile.
Mm.
Kuna mdada mmoja akataka kuniingiza huko kwenye hayo maisha.
Mm. Akakuingiza, akutaka kukuingiza kwenye majaribu
Ehe. Kwenye majaribu.
Majaribu ya dunia, majaribu ya dunia.
ya dunia.
Lakini
Ndio.
kuna vitu viwili ambavyo nikawa nimevijua.
Mm. Mm.
Moja, nikaangalia nilipotoka, kwetu nilipotoka.
Mm. Mm.
Hicho ni cha kwanza ambacho nilikiangalia.
Mm.
Lakini pili, mimi sipendagi kujilinganisha na mtu mwingine.
Mm. Ndio.
Meki ametoka kwenye familia yao, anajua ikoje, anajua kila kitu.
Anajua na mazingira yake na nini akitafuta.
Mimi nimetoka kwenye familia yetu, najua. Yaani hakuna mtoto ambaye hajui familia yao ikoje, hayupo huyo.
Mm. Mm.
Najua familia yetu ipoje hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema hapa nikisema nianze kujilinganisha hapa ndio yale kuiga kwa tembo kuchanika msamba.
Mm. Mm. Mm.
Hapa itanikosti hapa.
Unayo.
Kwa hiyo pale ndo nilipotengeneza mstari kwamba niishi kwenye nafasi yangu, kwenye maisha yangu.
Mm. Naam. Ndio.
Namaliza semester ya kwanza, dadangu ananiletea simu ya kupangusa nzuri kinoma noma.
Ndio. Naam. Kwa hiyo unaona sasa ungeharakia, ehe, una subra.
Umesubiri, umegarakia
Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wakati naanza sekondari mama yangu aliniambia nikiitwa shuleni kwa kosa la wewe kuambiwa una mahusiano utakuwa umeniaibisha mbele ya walimu wako, na mimi nitakuaibisha mbele ya wanafunzi wenzako.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kina note kichwani kwangu mimi mpaka namaliza elimu ya sekondari.
Mm.
Mpaka namaliza. Nikawa nasema hapa mamangu mimi ashindwe kuja kugonga kengele hapa nije niazilishwe katikati ya wanafunzi kweli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati naenda chuo mamangu aliniambia unasikiaga ugonjwa wa ukimwi?
Mm.
Unausikiaga? Kwenye zile filamu zamani si ulikuwa unaona watu wakiwa wanaumwa wanavyokuwa?
Mm. Mm.
Kuna ukimwi. Chuoni umejaa. Wanafunzi wengi wanao, wababa wengi wanao. Kwa hiyo unatakiwa ujue namna gani ya kujiprotect. Huko unakoenda mimi sipo, sikuoni.
Mm.
Kwa hiyo mamangu alikuwa anajaribu kunipa elimu ambayo itanilinda na ikanijenga.
Mm.
Kwa hiyo pengine wazazi watoto wanapoenda chuo wajaribu kuwajenga ili hata mtoto anapomaliza chuo mzazi aseme umesoma lakini akili zako hazipo.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu je, ulimjenga huku nyuma?
Inakuwa changamoto.
Ulimtengenezea maisha huku nyuma ya kujielewa?
Mhm. Mm.
Au ulimtengenezea maisha yale ya magari yapo?
Mm.
Chukua funguo nenda.
Mm.
Unataka nini? Hela hii hapa.
Mm.
Ikitokea amekosa, anataka kuendelea kuishi maisha yale yale, kitu ambacho hakiwezekani.
Atataka sasa aishi maisha yale ambayo ulimtengenezea. Naam.
Kwa hiyo vijana wengi wana fake maisha kwa sababu wanataka kuprove kwa watu tupo hivi.
Kwamba tupo hivi wakati hatupo hivi.
Mwanzo nilisema hivi, kuna tabia unazo wewe unajijua, yani ni za kwako wewe mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Yani ukibaki mwenyewe unajua yes, hii ni tabia yangu.
Mm. Ndio.
Lakini ukiwa kwa watu Unajua hii sio tabia yangu.
Mm. Na kitu mimi nimalizie kwenye hiyo kuchangia, uzuri ukiishi katika malengo yako na ukaacha kudanganya danganya, utapewa trust kubwa na watu, kwamba itafika muda, kwa sababu ukiwa janja janja nyingi, itafika muda utampigia mtu simu, nina shida leo, anakuona mara umejipost upo hapa, mbona huyu sasa, mbona vitu vyake haviendani na vile anavyosema, atapunguza trust.
Yes. Kuna watu siku hizi wanaposti wanasema hivi, jamani msitukope hela, hatuna maisha mazuri.
Unaona, anaona 1 2 3, lakini ukijenga trust ya kuonyesha uhalisia na vision zako zipo hapa na malengo yako, umeshagundua dhumuni lako la kuwepo duniani ni hili, nitalipambania, trust ya watu utapewa. Hiyo wakati mwingine ninajitolea mfano mimi, kwa sababu ya trust ya watu ambao wamenipa, kwamba inafika muda ninaweza nikamwambia mtu nina shida, mtu akarespond hapo hapo akasema, Meki, hutakiwi kupata shida hiyo na hiyo na mimi nisijue, fanya hivi na hivi twende. Kwa sababu gani? Anaamini huyu kweli ana shida, yani haamini kama unaweza ukamdanganya,
Haamini unataka kumpiga.
una vitu vyako 1 2 3, mpige katika njia hii 1 2 3. Lakini pia familia binafsi ninaliona ile, ukiwa una malengo tayari, familia pia inaweza ikakuamini kufanya chochote kile unachotaka. Binafsi nimekuwa sio chini ya uangalizi kwa muda, yani chini ya uangalizi maana yake hata sionani na mtu wa familia yangu kwa takriban hata miaka 3, na watu wanaamini njia zako zipo salama na wanaamini kile ambacho ulisema bado unakitafuta. Hivi vingine tunaweza tukawa tunafanya vingine, upo hapa, upo hapa, upo hapa, kazi upo hapa, lakini wanajua wewe tulikutengeneza kuja kuwa nani, na katika mission hiyo utapita wapi na wapi na wapi. Hata tukikuacha bado hutokuja kupotea kwenye ile mission na hiyo. Kwa hiyo kwa sababu uliweka dhumuni la maisha yako mapema. Sasa vijana sisi, mchungaji, hatugundui mapema unataka nini duniani,
Hujui unachokitaka.
Yani
kama ulichokisema pia kile cha mapema. At 20s his handsome at 20, tunarukaruka.
Handsome at 20. Sasa ni hoja nzuri sana, yani kwa nini vijana wanafeki maisha? Na kwa mimi kufeki maisha kwanza ni fikra duni.
Ndio.
Yani mtu ambaye alikuwa na fikra duni anafeki maisha. Na ni hiyo ya wazi tu, ukiwa unafeki maisha ina maana wewe umelegea. Yaani wewe tena hapa leo asubuhi ya leo ni legelege, nimkumbuke mchungaji wangu wa usharika wa Kijitonyama Kimaro, mchungaji Kimaro Liona alisema kwa hiyo hatulegei.
Ni dhaifu, legelege. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hatulegei.
Hatulegei. Ndio.
Sasa wewe ukifeki maisha unakuwa umelegea.
Ndio. Umelegea.
Unajua dunia yote iko kwenye mfumo.
Ndio.
Na mfumo ule wa dunia unaweza ukawa unatofautiana kwa sababu ya mazingira tofauti tofauti ya mtu anaishi, lakini mfumo mmoja mkubwa upo.
Ndio. Ndio.
Yaani mfumo unasema hivi, success is a product of sacrifice, hard working and a commitment.
Ndio. Ndio. Ndio.
Above all, there should be a belief in your mind that you can perform that success.
Na.
Yaani lazima ujitoe, lazima ufanye kazi, lazima uwe na mawazo kwamba unachofanya utafanyikiwa.
Ndio. Ndio.
Kuna shida moja hapa kwenye kufanya kazi na kufanyikiwa.
Ndio.
Kwenye haya maisha, hasa hata sisi wa Afrika sana, achana na wazungu.
Ndio.
Wazungu anaweza kupoteza hata miaka 60 anafanya kitu bila kutafuta mafanikio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi wa Afrika tunataka tufanye kitu leo hii masaa matatu tu, baadaye tuone bingo.
Kilete mafanikio.
Yaani masaa matatu tu baadaye bingo.
Ndio.
Sasa hiyo inaleta shida kwa sababu wanasema kwenye maisha kuna limit. Yaani life is a rope that very step to climb it at a time. Sasa sisi tunapanda leo tu.
No. Ndio.
Sasa ukitaka kupanda leo ndio unaona sasa wewe huna gari zuri, una azima la mwenzio.
Ndio. Ndio.
Wewe huna Corolla, una azima mwenye Mercedes Benz.
Ndio.
Au wewe una nyumba nzuri, unaenda kupiga picha kwenye sebule ya nyumba ya mwenzio kwa sababu kajenga vizuri.
Ndio.
Lakini usijiulize, je, huyu mwenzangu ametumia muda gani kuiandaa hii nyumba yake ikawa nzuri?
Ndio.
Au ametumia nguvu gani kazi ili kumzalishia akapata mapato ya kumiliki huu uchumi mzuri?
Ndio. Ndio.
Sasa ili sasa tutoke hapo, na vijana wengi wamekuwa feki. Vijana inabidi tujitoe sasa.
Ndio.
Tujitoe katika kufanya kazi ili tusiwe feki.
Lakini naungana kabisa na hoja ya leo Maria kwamba vijana wengi ni feki.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu wanakuwa feki basi wanapoteza hata malengo yao. Wengine nafikiri tumekuwa tunaona mtu hadi anaingia kwenye matumizi ya vitu visivyokuwa vya msingi, anatumia madawa, mwingine yani kuna wengi wanaoingia hata kwenye kutumia madawa, sio kwamba wamependa, wameingia tu kwa sababu ya frustration walizobeba kwenye maisha.
Ndio. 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 Ndio.
Wengine mfumo.
Sasa hivi kuna wadada, labda niwasemee wadada, unamkuta mdada anaingia kuolewa, sio kwamba alipanga kuolewa au alipanga mahusiano, ila anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya fikra duni.
Ndio. Ila tu
Yeye ni mvivu wa kufanya kazi, kwa hiyo anaona bora ili akapate mingo ni lazima awe na mtu.
Sasa kusema nikiwa na
Hivi kumbe ukiolewa maisha yanakuwa mepesi?
nijiwekeze kwa mtu fulani.
Yeye kidogo si majukumu yanahamia kwa mzee.
Kweli? Ah, basi mimi niolewe jamani.
Mume ndo mwenye majukumu ya kulea familia.
Mume si ndo analeta mkate au umesahau?
Kwa hiyo akipiga hesabu hapa, nikikaa nyumbani ataniletea chakula, atahakikisha nakula, atahakikisha navaa, nimeshakuwa wa kwako.
Nitapoteza muda. Sasa hiyo ni fikra duni.
Kwa hiyo kumbe niolewe tu sasa.
Unachelewa nini Maria?
Sasa na hiyo kwa kuendelea Bwana Meki,
Jambo bwana.
Ndio.
hata mfano kwa hawa vijana sasa hivi inapelekea vijana nao wametengeneza fikra duni ambayo ni feki, wanakuwa wanatafuta maisha kwa kuona habari za mitandaoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akimuona labda mtu fulani kwenye mtandao kafanya kitu fulani, yeye basi naye anataka kufanya vile, lakini asijue yule kwenye mtandao labda kile kitu wamefanya kwa sababu ya biashara fulani, au kuna watu fulani wamemlipa ili afanye kile kitu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hivi vinaleta sana confusion kwa watu. Sasa watu wanaamua kufeki maisha, na hii faking hii ni dhambi kwa Bwana Mungu, ni dhambi.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nisiisemee sana huko, niisemee tu kulingana na hoja.
Ndio.
Ni kweli vijana wengi wana feki maisha, na sasa hivi tunaona feki hadi zinaingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Na watu eti wakafika mbali zaidi wakataja maeneo ya vijana wanaofeki maisha zaidi.
Feki zinaingia Maria. Sasa hivi Maria, hata hizi ndoa zinazofungwa nyingi usifikiri ni ndoa ambazo watu sasa hivi ndoa ni mikataba feki.
Bana. Ni feki feki tu yani.
Kumbe.
Bwana naomba nikuoe, watu waone nimeoa kwa sababu nataka kupata dili fulani.
Mtu bana, mimi nataka nikuoe, tutaishi na
Feki.
Ah.
kuna kazi sehemu
Sasa mbona mnaanza kutoa siri za watu tena jamani?
Sio siri za watu.
wanakupa swala la kwanza, umeoa, yani wanaangalia huyu mtu tunayempa majukumu fulani lazima awe angalau tu anaweza kusimamia familia, lakini familia ni sehemu ya trust kwamba huyu mtu kama kaoa tunampa dili la milioni 300 hapa asimamie yeye, hawezi akatelekeza familia kwa sababu ya pesa, au labda paka mchakato wa kuhamisha familia afanye hivi ni mgumu kwa sababu ya hela fulani. Kwa hiyo mtu yani kwenye kazi tu mtu anataka na cheti chako cha ndoa. Kwa hiyo hapo pia binafsi niseme ya mwisho hii kwamba binafsi kuna watu ninawashukuru sana kwenye maisha yangu.
Mambo ya kukata vipande yameanza. Naomba tuende kwenye unafahamu ama
Ngoja kwanza.
Meki, ungeniacha
nikufahamishe.
Ngoja malizie, ngoja malizie.
nimalizie hoja kwa sababu ya faking. Na tumeona sasa mfano kwa taifa letu la Tanzania watu wameweza hadi kufeki masuala ya mitihani.
Ndio, ndio. Ndio.
Watu wanakuja kufeki, wanachukua majibu ya watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumekuwa na kesi tofauti tofauti, yani mtu anaajiriwa lakini kumbe cheti sio chake, majina.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hii faking inasababishwa na uvivu na fikra duni ya yule mlengwa, kwa sababu yeye amefikiria katika mazingira rahisi, kumbe hata dunia yenyewe inataka afikirie katika mazingira ya uhalisia ambayo ni magumu.
Ndio.
Na mazingira haya yanasema kila kitu tunajifunza.
Naam.
Ukubali wewe kuwa unajifunza. Yani everything is learned. If you fail to learn, you should know it is your weakness. If you win, you should know it is your success.
Naam. Ndio. Naam.
Wa South Africa wanasema the weak get eaten, the strong get fat.
Ndio.
Wa Marekani wanasema survival of the fittest.
Sahihi. Ndio. Ndio.
Sisi huku kwetu Wasambaa wanasema kwenye kila msafara wa mamba kuna kenge.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huku Wachaga kaskazini wanasema kila
Ndio.
Na Wachaga tena.
mbuzi atakula kwenye urefu wa kamba yake.
Ndio.
Tuishie hapa jamani. Twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.
Ndio.